There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.
Hello, hello, good people. It's your girl over here, KatotoDarling kwa udaku moto moto. Kama huja subscribe, subscribe, like, share and comment. Sasa hapa tunataka kujua what happened, nini ilipush Maureen to that extent ya kusema ya kwamba it is over, it is over, it is over, guys. Yeah, tuliona hapo it was over the weekend, we received the news, ilikuwa ina ban kwa internet and everyone hapa Kenya wanted to know why these young couples, why this amazing couple. So guys, we want to dig in and we see what happened. Okay? So huwa wanasema marafiki, friends, know your friends, know your friends. And again, tusione tu live ya social media, tunaona watu wanajibamba nini nini. We have to pray for people out there. People are going through a lot. People are passing through a lot. Yeah, you might see people wanacheka, they smile, but huwezi jua what is happening. So my question is, my fellow Kenyans, my fellow Udaku masters, we want to know ni nini ilifanyika. So it was this year, ilikuwa huu mwaka tuliwitness mambo ambayo ililetwa kwa mtandao kwa kina ndoa ya Mulamwah na Ruth K. Imagine hatuja heal kidogo kidogo, hatujakaakaa sana, hatujalala, hatujaamka, kushtuka hivi tukakutana na nini ingine kwa kina ndoa ya kina nani? Jing'ang'a. Ambapo hao watu walikuwa wanapendana. Mimi hata mpaka wa leo huwa najua tu maybe G alikuwa anataka kufanya channel yake igrow, iende viral, sababu maybe ilikuwa stagnant, haikukuwa inaenda. I do not know. Juu mimi huwa siamini. After baba ya nani ya Vinny amekufa, hiyo group wakaenda, wakasaidiana huko, G amekuwa hapo na Vinny. Unajua vitu zingine mkiambiwa, lakini kweli kama mlitubeba ufala tutajua tu. Tutajua tu. Na kama kweli mlipart ways, mkasema mbele kuzuri ama mapema ndio best, then it is well. Hapa nyuma tumejua vile hawa maselebu wamekuwa so close. Huyu ni Jing'ang'a, huyu ni nani, the Rui family, wengine ni wakina nani, ni wengi, even to mention all of them, wakina Kioko, wakina nani, Wamekuwa wakitembea pamoja wakifanya vitu zao pamoja. Na kusema ukweli, wanandoa. Hizi couples wamekuwa wakifanya mapranks. Sasa mimi nimesikia whatever una nini, unaongea kwa mdomo yako huwa ina happen. It comes to pass. Unaona? So mkuwe so careful. Hizi pranks za kusema oh, wacha ni mprank, sijui nimepata message kwa simu. It is like unaitanisha hiyo kitu ikuje ihappen. Unaitanisha hiyo kitu ikuje ihappen. Muachane na mambo za maprank watu wenye mmeoana. Mjue ulimi iko na powers. Ulimi iko na powers. Kitu ingine nilisikia wakisema ogopa marafiki. Nimekuwa nikiona nani G na Maureen hata wakiadvertise gown zingine hapo kwa mtandao. The moment G ameachana na bwanake ama boyfriend, kidogo kidogo boom, Kome na Maureen. Unajua watu wengine wakikuambia wameseparate mpaka unashtuka unajiuliza kwani hiyo spirit imetoka kwa G ikakuja kwa Maureen. Then hata nimesikia Kioko's family wako kwa maombi saa hii. Kwa sababu these people are so close, wako kwa maombi, hawajui tena spirit yenye ilikuwa ya Maureen na Kome kama itawaangukia, unaona? They are so afraid. Na wanasema tuwaombe. We have to pray for them. Because What is happening? Ni nini inaendelea? What is happening? Mpaka wakaleta wakasema kwamba it is officially. Nimepina hapo hiyo nini barua yenye walituandikia kwa mtandao. Na imagine God amewabariki na mtoto. Whereby huyu mtoto anawahitaji. They were working so well. I know marriage inakuanga na ups and downs. Haikuangi rahisi. Watu fake kwa mitandao, but in real sense, in real life, couples wana go through a lot. Kama hauna wewe sio mwombezi, hauna ile nguvu ya kumanuva, definitely. Alafu unajua ukiwa celeb, wewe tu ni hot cake kwa kila mtu. Hata kama una sura, utakuwa tu hot cake. Whoever atapata chance hivi atapenya na wewe. Thinking that you are so well up, wewe unanga shida. Wakiona vile Maureen walikuwa wana cooperate na bwanake hapo, wakifanya mambo zao, wanaona kwa nani huyu Kome ni mtu mwingine, ako straightforward, anapenda familia yake. Hawajui what is Kome going through. Hawajui Maureen pia ana go through nini. So wacha niwaambie siri. Siri kwa marriage ni watu wanafichana uji. Lakini hii uji mkifichana sana ifike mahali mseme enough is enough. Ndio sasa mnaona vitu kama hizi zinaanza kutokea. Na sisi watu ambao tunawasupport through watching their videos, through following them, we have to pray for them because we love them. Lazima tuwaombee. It is a high time we pray for our celebrities, young couples. Hawa ni vijana wadogo, wasichana wadogo. Let us not just ignore tuseme Maureen was going through a lot, tushikie Maureen nguo. Ama tuseme Kome was going through a lot, tushikie Kome nguo. No. These people, they need prayers. We need to pray for them. We need to, and tunafaa tu tuwaombee. Hata Jing'ang'a kama walikuwa na clout chase, tunawaombea warudi pamoja. Si tulikuwa tunawapenda wakiwa hivyo wawili wawili. Imagine kuanza kupenda mtu mmoja mmoja na mtoto. Ruth K ndio huyo naona huwa anakimbia kimbia na mtoto huko peke yake. Please, Mulamwah wa Ingo, tafadhali, mi maombi yangu tu mrudiane. Angalau tuendelee tu kuwa support mkiwa pamoja. And guys, wasichana, girls, mwache kufake. At least you share. Maybe tungewasaidia kabla hii mambo ifike hapa. Sisi kama followers wenyu tungewasaidia, hamjui. Some of us tunawaombeanga. Sasa tukiona vitu kama hizi zikihappen, we are not so happy. Sasa inasemekana kwa kina ndoa, haifai utembee na mtu mwenye amekuwa na breakup like a month ago. Juu hiyo spirit itakufuata, unaona? Of which sio poa. Sasa wakina ndoa mkuwe so careful na muombeane. Hata sisi tunawaombea. Kulea mtoto peke yako as a single mother ama kuco-parent inakuja with a lot of things. Inakuja na mambo mingi sana. So Maureen penye uko, mi nakuombea. Kome penye uko nakuombea. Tunapenda udaku wako. Maureen tunapenda kazi unafanya. G tunapenda kazi unafanya. Vini tunapenda kazi unafanya. Mulamwah, Ruth K na wengine na wengine wengi. Sisi kwa mengi na mengi, hivyo ndio kulienda. Subscribe, like and comment.